Wazazi wanatajwa kuwa ni moja ya watu wanaochangia kukatisha mitazamo, malengo na ndoto za watoto wao na kuwasababisha watoto hao kufanya vitu kwa matakwa ya kwao wenyewe. Mwenyekiti wa vijana Zanzibar, Hamis Rashidi, kwa upande wake ameona kwa 70% wazazi wanakatisha ndoto za watoto wao kwa sababu tu mzazi hapendi kitu mtoto anachokipenda.
Ndoto za mtu zinaanzia utotoni na malengo, kila kitu yanaanzia utotoni, na mtu anaonekana atakuwaje baadaye, basi utotoni kwake inaonyesha namna gani yule mtoto anavyokuwa, ataweza kuwa mtu wa namna gani. Lakini sawa, wazee na wao wanachangia pia kuwabadilisha watoto. Inatokezea mtoto anakuwa ana tabia hiyo, lakini mzee pengine yeye hana vitu kama hivyo, hajui, hapendi namna hiyo. Lakini ndoto za mtoto ni kufikia labda kuwa kiongozi wa juu, pia nao inaathiri.
Aidha, Hamisi ameongeza kuwa kuna umuhimu sasa kwa wazazi kuwapa uhuru watoto wao kwa kusoma kile wanachokihitaji kuanzia utotoni ili Tanzania izidi kupata vijana mahiri na wataalam zaidi.
Niwaambie kwamba wazazi wahakikishe kwamba kama mtazamo wa vijana wao unakuwa ni mzuri, na hasa katika maeneo ambayo nimetaja kwa mfano, basi wawapeleke kule kule wanakotaka, kwa sababu watasaidia kuzalisha vijana, lakini pia na wananchi ambao au taifa lililokuwa lina mtazamo mzuri.
KTV haikuishia hapo. Iliwatembelea baadhi ya vijana ili nao wazungumzie vipi wazazi wanachangia kukatisha malengo ya watoto wao. Nao wameonyesha mitazamo yao juu ya suala hili pamoja na kusema hata watoto wenyewe wanachangia.
Kwanza wazazi wangepata elimu kwamba kuna umuhimu gani mtoto kumwendeleza kwenye fani ambayo anaitaka. Yaani kwanza wangeshawishiwa wazazi wajue umuhimu wa ile fani ambayo mtu anaifanya. Kwa mfano kama mtoto ni mcheza mpira, endapo kama mzazi akiwekeza kumwendeleza, atafika mbali na atakuwa mchezaji mzuri.
Wazazi wanaweza kuchangia kwa upande fulani, lakini kabla ya kumzungumzia mzazi tunaangalia na wanafunzi wenyewe, kwa sababu kama mimi ni mwanafunzi chuo kikuu cha Dodoma, mimi nasoma course ya Regional Development Planning, lakini mpaka nafika form 6 namaliza mtihani, sikuplan katika akili yangu kama nitasoma hiyo course. Umeona? Lakini nilipomaliza, kwa sababu inategemea, kwa sababu ukizungumzia masuala ya wazazi inategemea na mtu alivyolelewa. Umeona? Sio kwamba kila kitu kwa shinikizo la wazazi.
Kwa upande wa watoto na sisi pia tunachangia, kwa sababu tunashindwa kuwashawishi pia wale wazazi na kuwapa uelewa maana yake kwa kile ambacho sisi tunataka. Kwa sababu wakati mwingine mzazi anaweza akasema kitu kwa kukataza, lakini pengine pia ufahamu wa kile kitu pengine bado hajapata. Lakini ukimpa na ile mifano anaweza baadaye akakuelewa na akajua ile ndoto yako.